Jeshi la Polisi jijini Dar es Salaam limethibitisha kutokea kwa vifo vya watu 10 vilivyotokana na unywaji wa pombe aina ya Gongo katika eneo la Stop Over jijini hapa. Akizungumza na waandishi wa habari, kamishna wa kanda maalum ya Dar es Salaam Lazaro Mambosasa anasema.
Upelelezi wa awali uliweza kubaini kuwa eneo la tukio ilipokuwa inauzwa pombe haramu hiyo ya kienyeji iliyopelekea mauti ya watu hawa 10 sasa ni eneo ambalo limeshabomolewa na kikabakia kipagara, mahali ambapo mama huyu anayeitwa Anoza ambaye naye ni marehemu alikuwa naye ni miongoni mwa watu waliobomolewa, lakini alikuwa anatengeneza pombe haramu hiyo ya Gongo au anaitafuta nako jua na anaipeleka kwenye hicho kipagara kwa ajili ya kuwauzia wateja wake. Niendelee kutoa wito kwa wananchi wanaoishi kanda maalum ya Dar es Salaam wajiepushe kushiriki kwenye unywaji wa vitu visivyo na TBS. Iwe ni soda imetengenezwa kienyeji, iwe ni pombe imetengenezwa kienyeji, ni hatari kwa maisha. Ni vizuri kila kinachotumika kiwe ni chakula salama kwa ajili ya afya ya watu wanaokaa ndani ya Dar es Salaam.
Katika hatua nyingine, mwandishi wa MCL Matukio Kelvin Matandiko aliyekuwa eneo la tukio mahali ambapo gongo hiyo ilikuwa inauzwa akazungumza na wahusika.
Nipo katika eneo la Kimara Stopover jijini Dar es Salaam, na nyuma yangu hapa ni eneo ambalo lilikuwa likitumika kwa ajili ya kufanyia biashara ya pombe haramu aina ya Gongo. Na hivi karibuni tu majuzi kumeripotiwa zaidi ya watu 10 wamepoteza maisha baada ya kutumia pombe haramu katika eneo hili. Nimepata nafasi ya kuzungumza na mjumbe wa serikali za mtaa na hapa anatueleza.
Muuzaji aliyekuwa anauza alikuwa na kibanda hapo nyuma ambapo walikuwa wanaenda kutoa huko inapotoka, yeye wanamletea huku, anakuja kuiuza. Hii miili ya marehemu nadhani hospitali ilipopelekwa Muhimbili wataenda kuifanyia postmortem ili tupate napo pia majibu kwamba hiyo pombe ilikuwa ina mchanganyiko wa aina gani. Lakini kwa sisi tukiwauliza majirani, tukiwauliza ndugu wa marehemu, wanatuambia kwamba wanachanganya sasa hivi na vitu vingi sana, wanachanganya na jiki, wanachanganya na spriti, wanachanganya na amira ili kupata hicho kilevi. Kwa hiyo ukiangalia huo mchanganyiko unaweza kuona ni pombe ya aina gani.
Lakini pia tumepata nafasi ya kuzungumza na mtoto wa marehemu miongoni mwa wale ambao wamefariki dunia baada ya kuathiriwa na pombe haramu.
Naitwa Paulina Joseph Mayaya, mkazi wa Stopover. Mimi nilikuwa nimetoka huko nilipokuwa nimelala huko nalala, maana patu tulivobomolewa nikawa nimeenda kulala nalala huko sasa hivi bondeni. Tumepanga huko bondeni. Nimetoka huko asubuhi nimekuja hapa. Nilivyokuja hapa baba akaniambia, baba akamtuma mtu kanitia ni pau. Nikafika mpaka pale nikamwambia baba unasemaje? Akaniambia mimi naumwa macho. Nikamwambia nikitoka hii naenda huku gengeni, nikirudi nipike ule, maana baba tayari ushakuwa kipofu, tukakubaliana sawa sawa. Narudi gengeni namkuta babangu kainama hivi, anatoa udenda. Namuita baba ajibu, namuita tena baba ajibu. Watu wakasema jamani leteni maziwa, tukaita maziwa. Kunywa baba hawezi, amebana meno. Kunywa baba hawezi kunywa. Tukampeleka mpaka hospitali ya Kimara. Tumempeleka pale amelala tu hivi, akaanza kutoka povu mdomoni na puani. Wakanitoa nje, walivyonitoa nje wale madokta wakamfunika baba na ile pazia ya kijani.
Pia tumezungumza na polisi jamii ambaye pia alikuwa ni mmoja kati ya washuhuda wa tukio hili, na yeye ameeleza jinsi ambavyo biashara hii imekuwa ikifanyika na namna gani ambavyo wamekuwa wakidhibiti ili kukomesha zaidi biashara hii isiendelee kufanyika katika eneo hili.
Mimi naitwa Zaina Twa, ni mkazi wa eneo hili la Stopover, pia ni kijana ambaye naangalia mtaa huu wa Stopover. Mimi namfahamu Anoza kama Anoza kwamba ni mjumbe kwanza wa nyumba 10 katika mtaa huu. Pili ndio biashara zake za siku zote, na eneo lake la nyumba alikopo akiishi ni hili hapa. Baada ya kubomolewa nyumba ndo akawa amejenga hichi kibanda. Yaani hili tukio kila aliyekunywa linamzuru alipo, na mpaka umauti unamfika mtu anaanza kusema kwamba mimi sioni. Yaani mtu akishasema mimi sioni, hana nusu saa anapoteza maisha. Serikali ya mitaa na jeshi la polisi linakemea vitendo hivyo, na mimi nikiwa mmojawapo, siku tunakuwa tuko kwenye doria tunakamata hata watu wa baa wakipitisha muda saa 6, wa kwenye vilabu tunawakamata, tunachukulia mpaka utakuta madumu yao ya magongo, wengine viti vya baa tunaondoa, yani kwa maana inakemewa sana.
Ni wakati sasa wa mamlaka na vyombo vilivyopewa dhamana na serikali kuhakikisha vinachukua hatua ya kudhibiti biashara hii haramu ili kuweza kuokoa nguvu kazi ambayo imeendelea kupotea hapa nchini. Kevin Matandiko, MCL Matukio, Dar es Salaam.